Swali la mwisho kwa TAMISEMI ni la Mheshimiwa Conchesta Leonce Rwamlaza, mbunge wa viti maalum.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 57 lipate majibu.
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Conchesta Leonce Rwamlaza, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali katika mwaka wa fedha 2020/21 iliajiri walimu wa shule za msingi na sekondari wapatao 6949. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuhakikisha haki inatendeka katika ajira hizo, serikali ilitumia mfumo wa kielektroniki, yani Online Teachers Employment Application System, kwa ajili ya kupokea maombi, kuchakata na kuwapangia vituo kwa mujibu wa vigezo vilivyowekwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya kipaumbele cha ajira hizo ni cha wahitimu waliohitimu miaka ya nyuma zaidi. Katika ajira hizo, takriban asilimia 75.6 ni wahitimu kati ya mwaka 2014 hadi 2017 na wachache takriban asilimia 24.4 ni wahitimu waliohitimu kati ya mwaka 2018 hadi 2019 ambao wengi walikuwa na mahitaji maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kuajiri walimu kwa kuzingatia mwaka wa kuhitimu ambapo waliohitimu muda mrefu watapewa kipaumbele. Asante.